Barabara mna shida gani? Eh?
Wewe tena. Kwa nini kila muda nakutana na wewe? Yaani ulitaka kumgonga mdogo wangu. Leo umeona haitoshi, unataka kunigonga na mimi, si ndio?
Tafadhali, nina haraka na sina muda na hizi drama.
Wewe. Yaani hata kusema samahani hujasema. Unataka kuondoka, unifanya haraka sana, si ndio?
Eh, wewe binti acha kelele bwana wewe. Eh? Kwanza kamata hizi takataka zako, sijui ni mboga sijui nini, toka nazo huko. Usizoee watu kijinga jinga hivyo. Wewe wafanya? Umefanya nini?
Nimechana. Uone? Eh? Wewe si umeangusha mboga zangu? Na mimi nimechana karatasi zako. Sasa nenda na hizo haraka zako.
Ah, usoni pazia umeficha mengi, vilio vilivyo ndani huwezi viona kwa macho, na kwenye macho tabasamu limeficha hadithi ya maumivu yaliyo ndani hayajasemwa kwa sauti. Behind the smile, tabasamu lenye maficho. Behind the smile, maumivu ndiyo malipo. Tabasamu, tabasamu langu lina siri nzito. Tabasamu, tabasamu, maumivu ya ndani kwa ndani. Tabasamu, tabasamu limebeba kilio changu. Tabasamu, tabasamu, behind the smile.
Hivi kwa nini umechukua gari ofisini na kuondoka nayo bila kuniambia? Na hata hujaniuliza yani kama nitaondoka au nitabaki pale kuendelea na kazi.
Oh, come on bro. Kwani huu ndio muda wa kutoka ofisini? Mimi nilikuwa na mambo yangu, nikaona sio mbaya kuchukua gari na kuondoka nalo. Au mimi ni dereva wako mpaka nikuulize? Samahani bosi, tunaondoka sasa hivi au baadaye? Ile gari tunatumia wote bro, tunakwenda nalo kazini, tunarudi nalo nyumbani. Kwa hiyo kama nilitoka nalo mimi, ina maana huo haukuwa muda wa kufunga ofisi. Lakini hata kama ningekufuata mimi mwenyewe au ningemwagiza dereva haje akuchukue.
Sikiliza Leo. Ile ni ofisi. Sio sehemu ya kufanya masiara au mzaha wa aina yoyote yule. Kwa ninapokuuliza swali, naomba unijibu kwa heshima. Sawa? Unijibu kwa heshima na unieleze sababu za msingi za wewe kutoka na gari bila kuniambia, bila ruhusa yangu. Unafanya mimi nakosa usafiri. Unajua kiasi gani nimepoteza pale? Unajua mkataba ambao ulihitaji saini yangu mimi tuingize pesa nyingi. Alafu wewe na akili yako ilivyokuwa nzito, unanyanyuka tu na gari unaondoka. Eh? Mimi nakosa usafiri, natembea kwa miguu, matokeo yake nakutana na mpuzi. Nyaraka zote zimechanwa.
Hizo nyaraka zako mimi zinanihusu nini? Bro, mbona hasira zako za kukutana na huyu mtu unaniletea mimi au unafanana naye? Sikiliza, gari lile pale nje, funguo hii hapa. Ukijisikia kurudi tena ofisini, go ahead. Mimi nimechoka na kwenda zangu kupumzika.
Bro.
Ana, nitarudia kusema hivi tena na tena. Maisha yangu bado ni magumu. Alafu mimi bado ni kijana mdogo ambaye nimekuja kutafuta maisha huku. Na sio kuchukua mimba kurudi nayo nyumbani. Sipo tayari kujiingiza kwenye matatizo ambayo najua sitayaweza. Naona nishakubembeleza vya kutosha. Sasa nakwambia hivi, mimi siko tayari kuitwa baba. Na kama utaendelea kubaki na hiyo mimba, basi jua utampata wapi baba wa huyu mtoto. Kwani unanitafutia nini wewe mwanamke? Au unataka nikaozee jela na maisha yangu yote yakaribikie huko?
Hivi unajisikia unachokiongea? Leo hii unaniambia nikatoe hii mimba. Kama sitaki nitafute baba hiki kiumbe. Prince, kwa nini ulinidanganya? Kwa nini? Leo ndo unajua kuna jela, Prince. Leo ndo unajua kuna kufungwa. Wakati unanifuata kunitongoza mpaka kulala na mimi, hukulijua hilo? Sio uliniambia maisha yako yaweze kuwa bora bila kuwa na mimi? Kumbuka ndo mwanaume wangu wa kwanza, na hii mimba nimepata humu humu ndani. Leo unasema uijue. Eti familia yako itakuchukuliaje ukirudi nyumbani na hii mimba? Prince, hii mimba ni yako.
Usoni pazia umeficha mengi, vilio vilivyo ndani huwezi viona kwa macho, na kwenye macho tabasamu limeficha hadithi ya maumivu yaliyo ndani hayajasemwa kwa sauti.
Sasa nisikilize, sitaki kusikia chochote wala sitaki kuelewa chochote. Tukae chini tujue tunafanyaje, na sio kuitoa hii mimba.
Lisa, Ana, wewe bado ni mwanafunzi, na mimi si kwamba sikupendi wala siipendi hiyo mimba yako. Mimi nakupenda tena sana, lakini sipo tayari kuitwa baba.
Narudia tena, nakupenda sana. Naomba tukaitoe hiyo mimba. Wewe bado unasoma.
Nyuma ya tabasamu nimebeba maumivu, nyuma ya tabasamu nimekosa utulivu. Siku hizi kachenji, hanidekezi, hanipendi, kabadilika, siku hizi biza na mambo mengi, ana nionea hisia anazichezea.
Vipi, mbona umerudi mapema?
Kuna ishi nikuja kuifanya nyumbani, lakini naona muda ambao nimepoteza kuja huku ni bure kabisa. Nimepoteza kitu cha muhimu ambacho sikuwahi kutarajia maishani mwangu. Nimekutana na mwanamke mpumbavu. Amefanya kitu cha kipumbavu sana.
Uko sawa kweli? Mbona umepaniki hivyo mume wangu? Nani kakukwaza? Hebu niambie basi.
Potezea. Naomba lete chakula, nina njaa sana.
Hivi ni kwa nini ukitoka huko ukija hapa nyumbani unakuja umekasirika hivyo? Eh?
Nimekwambia potezea. Niletee chakula, nina njaa.
Mimi leo sijapika chakula. Nimeamka nikawa busy sana, nimetandika kitanda, nimefagia, kwao nimechoka. Labda Suzi uko sije kapika, sielewi.
Hivi nimemuoa Suzi au nimekuoa wewe? Nakwambia unipe chakula, unaletea habari za Suzi.
Asa mimi sijapika, nikupe nini sasa? Kama vipi twende hotelini tukale. Sio mbaya. Tukatoka nje tukaenda kula chakula siku moja moja. Hamna mtu aliopika humu ndani. Kwani kuna ubaya gani? Mbona kila siku tunagombana kwa mambo yale yale? Eh? Yaani nyumba haina hata amani. Hivi mume wangu ni lazima paka tule chakula cha humu ndani? Fanya basi leo tukale nje. Hizi hela tunatafuta za nini sasa kama sio kuenjoy maisha? Hata siku moja moja tu tukatoka mume wangu tukaenda kula nje. Eh? Tutokage bwana hata mara moja moja.
Yaani sikuwahi kutegemea kama utakuwa na mawazo ya kipumbavu kiasi hicho. Hata najiuliza kwa nini nimerudi nyumbani sasa.
Jamani. Yaani huyu mwanaume kila siku makasiriko humu ndani. Sasa kuna ubaya gani mimi nikimwambia kwenda kula nje?